Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wa madini ya bati, tungsten na tin mkoani Kagera wameiomba serikali kuangalia namna ya kuwawezesha kukopesheka kwenye taasisi za kifedha zikiwemo benki ili waweze kuzalisha kwa kujitegemea na kuinufaisha nchi kwa uwepo wa madini hayo badala ya kuendelea kunufaisha nchi za jirani kama ilivyo sasa. Hayo yameelezwa pembezoni mwa kikao cha wadau wa madini kuhusu maboresho ya kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii, yaani CSR, za mwaka 2023 jijini Dodoma na mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo mkoa wa Kagera Karema, wakati akizungumza na MOHAB TV kwa niaba ya wachimbaji wenzake, huku akimpongeza Rais wa FEMATA kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha wachimbaji wadogo wanafanikiwa katika shughuli zao.
Kwa majina naitwa Sala Boniface Lusambagula, ni mchimbaji wa madini ya tin, yani tin, tungsten na titanium ndio madini niliyoanzia. Ni mwenyekiti wa mkoa wa chama cha Kagera Karema. Kongamano la leo tunaliunga mkono na tumefurahi sana, maana leo ndio mara ya kwanza wizara imeweza kutukutanisha kamati tendaji ya FEMATA na wadau wengine wa viwanda katika swala la SCR, yaani ushirikishwaji wa jamii katika maeneo tunayoyachimba. Tumefurahi sana na tumeona kwamba sasa tunaenda safari moja tuliyokuwa tumeilenga wote na ili tuweze kuvuka. Swala hili limeleta tija kwetu kubwa sana, kwa sababu tukae tukijua kuwa madini hayazai kama wanyama, tunapoyachimba yanaisha. Kwa hiyo ushirikishwaji tunaoshirikishwa ni kwamba tuna wajibu wa kuacha alama kwenye maeneo tuliyotoa madini ambayo yanatupa pesa. Na katika hilo inasaidia katika kujenga mashule, hospitali, mabarabara na vile vile kufanya sisi tusiwe na mvutano kati ya sisi na halmashauri na vijiji vyetu, ili vijiji wajue kwamba tunachokifanya tuko wote wamoja, sisi tupate, serikali ipate na wao wapate. Hii imetufurahisha sana, hasa sisi wana Kagera. Tukae tukijua kwamba mkoa wa Kagera ndio mkoa pekee uliobarikiwa kuwa na madini ya bati, ya tini na ya tungsten. Ni mkoa wa Kagera. Kwa hiyo sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kuweza kuyavuna haya madini, tuweze kuyauza, yatupatie pesa, kwa sababu dunia inayahitaji. Ni madini mkakati, ni madini ya electronics. Lakini tusipofanya hivyo tunanufaisha nchi za jirani. Sisi tuna ombi moja tu, nikiwa mwenyekiti wa mkoa wa Kagera wa wachimbaji wadogo. Ndio mkoa ulioathirika kwenye zuio la madini wakati awamu ya 5 imezuia. Maana madini haya hayakuuzwa tena na bado tulikuwa hatuna tagi. Kwa ujumla tangu mwaka 1932 madini haya yalichimbwa na wakoloni, lakini hayakuwa Tanzania. Tanzania hatukuwa na kibali. Kipindi cha marehemu Magufuli tulivyomlilia na kumweleza ukweli, tuliweza kuomba tagi ya nchi ili tujulikane kidunia kwamba Tanzania tuna haya madini. Haya madini yalijulikana kwamba yanatoka Rwanda. Kumbe haya madini bora zaidi tunao sisi Tanzania ambayo yako Kyerwa. Kwa tunaomba, maana ndio tuko wachanga sasa, sababu ndio tumeanza kujitegemea. Na kama tumeanza kujitegemea, tunaomba serikali yetu ya mama yetu mbele ya waziri wetu Mavunde waweze kutupatia kipaumbele cha kuweza kutuwezesha kwenye mabenki tukope pesa, tupate mikopo, wenye hii migodi waweze kuizalisha wenyewe kwa kujitegemea ili tagi yetu ifanye kazi. Kwa sasa hivi hatuna pesa. Wanaokuja na fedha ni Wanyarwanda. Wakifika wanawapa wachimbaji pesa, kwa hiyo wananunua madini, na madini hayo yakishanunuliwa yananunuliwa kisheria, lakini yanaenda Rwanda. Yakishafika Rwanda, tagi yetu inawekwa pembeni, inatumika tagi ya Rwanda kupeleka nje. Kwa hiyo hata bonus za nje zinazotokana na madini haya ya T inaingia Rwanda. Tunaombi, tunalia. Kagera tuna amana kubwa sana ya tini na tungsten, madini ya adimu sana. Lakini tujue kwamba sisi tuko kwenye mipaka.
Ambayo mipaka hiyo wamenufaika na hayo madini kwa miaka mingi. Kwa hiyo tukiwa hatuna pesa sisi tunapata tabu. Na wakituwezesha sisi wa Tanzania, tutajenga hapa hapa nchini kwetu. Tutaleta pesa za kigeni hapa hapa nchini kwetu. Wageni hawa wanaokuja kwetu, wanachotupa sisi atakupa ile asilimia anayoitaka yeye na pesa yote ataiacha kwao. Tutaajiri watu wengi. Nchi yetu ina watu wa darasa waliomaliza wengi wanaofanya kazi za ujasiriamali darasa la 7, Kiingereza wakifahamu. Lakini tukifanya naye kazi sisi kwenye migodi yetu ambayo tunaongea lugha moja, tutaongea lugha yetu ya Kiswahili, tutaongea Kilugha, lakini biashara itafanyika na pesa itaingia. Ndio ombi tulilonalo kwa mama. Nchi yetu ni tajiri sana, lakini sisi ndio mkoa wetu maskini sana kuliko mikoa yote. John Bina ndio general wa jeshi kubwa la wachimbaji. John Bina ni nahodha. John Bina ni rubani. Tulivyoianza hii FEMATA mwanzo ilivyokuwa hii FEMATA ya pili ambayo ni FEMATA mpya iliyoundwa na Waziri Muhongo pamoja na Mheshimiwa Rais Kikwete, FEMATA haikujulikana, ilikuwa inakinzana na serikali. Lakini Bina aliposhika meli hii aliyesema tutaipeleka kwenye mafanikio, tutaungana, tutajenga kitu kimoja, kwa sababu sisi sote tunajenga nyumba moja, serikali na FEMATA, haina haja ya kugombania fito. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tunamuunga mkono hasa wana Kagera, maana hata hii tag ilitoka mikononi mwake. Kabla ya Bina kuanshika huu usukani, kweli hatukuwa na mahali pa kuweza kuongea kutetea tag. Sisi tini ilikuwa shilingi 3,000 na inanunuliwa na Wanyarwanda kwa wizi. Leo tini inanunuliwa 35,000 hadi 45,000 kwa kilo kwa ajili ya Bina. Kwa hiyo sisi tunasema Bina, kwa sababu chama chetu sisi sio chama cha siasa, tunaomba kwamba aweze kuliendesha hili gurudumu, aweze kuiendesha hii meli mpaka tuone mafanikio, mapinduzi ya uchumi yanapatikana kutokana na wachimbaji wa Tanzania mbele ya Jenerali John Bina. Mimi nimeanza naye mwanzo nikiwa mimi nawakilisha wanawake, tunajua tulikoanzia mpaka leo tulipoiacha na tulipo leo, na hatutegemei kumwacha na hatuombi tumwache. Na mimi naomba tu wachimbaji wenzangu katika mikoa yote tusimpe Bina mambo mengi ya kumuumiza nafsi, bali tumshike mkono na kuambia hongera. Maana leo tunatembea kwa kujiamini, tunasikika, tunasikilizwa.
Naye katibu wa wachimbaji wadogo mkoani Kagera akawasihi wachimbaji wenzake kuhakikisha wanaacha alama kwenye vijiji vinavyozunguka migodi kwa kutekeleza kikamilifu mpango wa CSR.
Kwa majina naitwa Bwana Joven Simon Banyeza. Mimi ni katibu wa wachimbaji wadogo mkoa wa Kagera. Hili kongamano kwa kweli mimi nashukuru serikali kutushirikisha, kwa maana sisi ni wawakilishi wa wachimbaji mkoani Kagera. Kwangu mimi limekuja kama ndoto, kwa sababu na siku mbili tu nimetoka kuandika barua kwa mkuu wa wilaya wa Misenyi kumwambia kwamba wanipe eneo niweze kuchimba kuvuna mawe, nitawajengea shule darasa moja la shule ya msingi. Kwa nilivyokuja hapa nakuta na hii swala la CSR, nimeona kwamba ni jambo jema kwamba madini tunayovuna tuache alama, hata wale watoto wetu ambao watakumbushwa kwamba hii shule, hii darasa lilijengwa na mwezeshaji ambao alivuna huu mlima wa mawe. Kwa hiyo kwa kweli mimi naliunga mkono kwamba kwa wachimbaji wote wanaochimba maeneo yote haya, kwa sababu yale maeneo wanapokuwa wameondoa hayarudi tena. Waache wamechangia, kama ni kijiji ama kama ni sehemu yote tu ya maendeleo, na hata sio shule tu, hata kama ni kujenga zahanati, chumba kimoja cha kwa ajili ya maabara, nenye ni sehemu ya mchango. Kutengeneza barabara kwa kiwango kikubwa pia ni sehemu ya mchango. Kwa hiyo mimi naliunga mkono hili jambo la serikali la kusema kushirikisha vijiji.
Mohab TV, Dodoma.